Unajua kuna watu hata kama hukupanga kwenda kutoa machozi msibani, mwenye msiba anakutoa. Anapolia anaposema, mume wangu, tulipanga maendeleo mengi, umeagiza na gari bado liko bandarini, nani anaenda kulitoa mume wangu? Mtoto hajamaliza shule, mume wa mwisho nawe unaanza pole, Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu. Kwa nini? Mwenye msiba kaanza. Hivi ukimkuta mwenye msiba unakuja nasema, hey John, umekuja na wewe, umesikia? Ndio. Amekufa mume wangu, yani ameondoka kabisa hivi hivi, yani hajaniaga, hajasema chochote. Na wewe unamtia moyo kwa nguvu zile zile. Kweli kifo ni safari, koma. Kwa sababu yeye mwenyewe kakoma. Anza na msiba wako, wengine wakusaidie. Haleluya! Mshike mkono jirani yako, mwambie Land Rover waka. Mwambie Land Rover la zamani waka. Ukiwa umemshika mkono, nyenyuka naye sasa. Nyenyuka naye. Shika mkono wake hivyo hivyo. Shika mkono wake hivyo hivyo. Shika mkono wake hivyo hivyo. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika moja hii. Mwombee jirani yako wake. Mwombee jirani yako asimame kwenye nafasi yake. Mwombee jirani yake Mungu amrudishie original yake. Mwombee jirani yako Mungu aweke kitu ndani yake, kwamba kuna vitu vinaenda kufanyika kupitia yeye. Vitu ambavyo vilikuwa vimepotea Mungu anavirudisha kuanzia sasa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa ajili ya watoto wako hawa uliowaleta hapa, e Bwana, ili Mungu apokee vitu vyako vya kimungu, waweze kubadilisha maisha yao, wakasimame kwa nafasi zao. E Baba, fanya kitu kwa ajili yao. Wameacha familia zao, wameacha vitanda vyao, wameacha shughuli zao, wako hapa asubuhi ya leo kulia mbele zako kwamba Mungu kutana nao, kwamba Mungu wabadilishe, kwamba Bwana weka vitu ndani yao, washa moto ndani ya maisha yao, washa huduma ndani ya maisha yao. Baba, inua vipawa ndani yao, wakauone utukufu wako. Sante kwa mnaenda kuwatumia kwa viwango vya juu, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Hebu chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa tuweze kuomba. Haleluya. Chukua sadaka yako sasa tuweze kuomba. Maana Mungu ni mwaminifu, anaenda kutubariki. Nyanyua sadaka yako juu. Jehova Mungu wetu, watoto wako tumeleta sadaka hizi kwenye madhabahu yako. Tunaomba uzipokee ukazitendee haki, kwa sababu tunapozitoa tunahitaji baraka kutoka kwako. Katubariki katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Basi wakati mchungaji mtumishi wa Mungu anakuja kutoa baraka hapa, niliwaahidi jana kwamba tutaweka namba zangu pale kwenye mtandao. Watumishi niliwapa, sijui kama bado wanazo. Kama wanazo wataziweka hapo, mtaziona. Tupokee baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Gari limewashwa, tumemaliza wiki ya kwanza ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mgogo, na anaendelea tena wiki inayoanza kesho kutwa mpaka Ijumaa. Haleluya. Kwa hiyo sasa mwambie jirani yako, waalike ndugu na marafiki waje katika ibada hizi. Sina ushindi mkubwa sana. Ina maana unapoingia uingii bure na wala uje kwa bahati mbaya. Mwambie jirani yako kwamba hujaja kwa bahati mbaya. Basi na mpokee baraka za Bwana na ziwe heri na baraka huko kumwendako. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.